Leaders from Baringo and West Pokot have launched a peace mission in the counties of Turkana, Baringo, Laikipia, Elgeyo Marakwet, Samburu and West Pokot. In a meeting held at Tangulbei in Tiaty, Baringo County, area leaders said measures must be taken to end insecurity in the region.
Tushikane sisi wote kama jamii ya Wapokot na Watuke na James na Wasamburu na Waturkana. Wakenya wanatuchekea kwa sababu ya hii shida tuko nayo kidogo. I wish wangejua ile shida imetufanya hapa ni njaa. Unakuta mtu anaiba kondoo ya mwenyewe ili pengine akule. Hakuna mahali inalimwa hapa. Kuna shamba mliona hapa leo 4800 square kilometers, hakuna mahali inalimwa.
Jana tulikuwa Laikipia tukizungumzia hii maneno ya amani. Tulikutana viongozi ya West Pokot, viongozi wa Baringo na viongozi wa Samburu na Laikipia, na kila mmoja alikuwa ananena amani, amani, amani.
Kuna tabia ambayo imekuwa ikiendelea katika nchi ya Pokot kwamba chief na assistant chief hawaishi katika location ama sub location yao, wana manage kutumia remote. Tafadhali, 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 we pray that that thing comes to an end immediately.
Hiyo ndio shida yetu tuko naye. Kwa Silale only one chief ndio anaishi location yake. Wale wengine wanafanya nini? Wanatoka wapi? Wanapeana report gani? Which kind of intelligence report are they wanapeana? Lazima sasa ukweli isemwe, si hivyo?
Kitu hii inaitwa stereotyping ya kusema bora ni Pokot, hawezi kusikia maneno. Bora ni Pokot, lazima apigwe vizuri. Bora ni Pokot, ukishika ng'ombe yake ndio atasikia. Ndio ukipiga risasi ng'ombe yake ndio atasikia. Ukishika mtoto yake. I think hii stereotyping tuondoe kabisa. Huyu Pokot ni Kenyan like yourself. And we don't want this to continue where you create a hatred for one community. Hii ni hatred.
Nataka nimweleze rais kwa unyenyekevu ya kwamba hawa watoto wako na kura, Mheshimiwa Rais, na hiyo kura saizi hatuwezi poteza. Hawa watoto wanaweza jaza ile debe ya kutoka West Pokot na kutoka East Pokot. Tafadhali kwa unyenyekevu, fungua hawa watoto wakuje nyumbani, tufanye kampeni tarehe 17 uwe rais ya nchi ya Kenya.
Now, the